Hatuwezi kuacha kuzungumza utandawazi, na utandawazi huu ni mapinduzi makubwa ya kidijitali ambayo yamekuwa yakitoa fursa rukuki njema na mbaya kwa vijana. Vijana wa leo si vijana wa zamani, wanaweza kukusanyana ama kualikana kidijitali. Mfano wapo ni mkutano huu ambao wote mlikonfirm ushiriki wenu kwa njia ya mtandao. Ninaomba mtumie fursa ya uwepo wa dijitali na akili bandia, yani artificial intelligence, kujiongezea maarifa na kuhubiri amani miongoni mwenu na kwa taifa linalokuja. Napenda kuwaasa kuwa matumizi ya teknolojia yawe na malengo ya kuzalisha na kujitengenezea kipato endelevu, na kufanya hivyo mtakuza uchumi wa nchi yetu na kuboresha hali zetu kama taifa. Teknolojia isitumike kama jukwaa la uhalifu, uchochezi, udhalilishaji wa kijinsia, uvunjaji wa amani ambayo imetengenezwa kwa vizazi vingi vilivyopita. Mheshimiwa Lukuvi amesema yeye ameona mengi, amepitia mengi, ni kwa sababu kulikuwepo na amani. Amani ikitoweka, wala hakuna makongamano kama haya. Kila mtu atakuwa bize kutafuta wapi akajifiche ili aweze kulinda uhai wake. Nataka niwaombe vijana wa Tanzania, na kupitia kongamano hili, kwa sababu mmekutana kuzungumza, basi tuzungumze amani kama tunu inayoweza kuwa msingi wa kubeba mambo mengine yote kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa yenu ninyi vijana wa taifa la kesho, la leo. Mtambue kuwa kijana wa leo ni mzee wa kesho. Wakati tunajadili ujana wetu, tuangalie mazingira tunayojiwekea tutakapokuwa wazee. Kama tutakuwa na taifa ambalo tumelijenga la kuheshimiana, tukapata watoto tukawalea kwa hali ya kuheshimiana na kupendana, tutakuwa na uhakika uzee wetu utakuwa na kivuli, kwa sababu tutakuwa na watu wanaotulinda. Lakini tukiamini ujana peke yake unatosha, tukaamua kuishi kana kwamba hakuna dunia nyingine inayokuja, uzee wetu utakuwa wa mateso na wa kujuta. Tutengeneze ujana wetu leo na tujenge nchi yetu leo, lakini tutengeneze uzee mwema unaokuja, ambako kwa vyovyote vile Mungu akitupa uhai wote tunaelekea huko. Napenda kumalizia kwa kuwashukuru sana wale wote waliofadhili kongamano hili na kulifanya liwe la namna hii. Ninaamini baada ya hapa mtakuwa na maazimio. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaambie yote mtakayoyaazimia na kuyazungumza juu ya amani ya nchi yetu na juu ya masuala ya vijana, atakuwa tayari kuyapokea, na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia vijana, na ndio maana Mheshimiwa Lukuvi nilimwomba awepo hapa mara moja, tutayapokea na kuyafanyia kazi wakati wote. Nataka nimalizie kwa kuambia vijana wa Tanzania, serikali yenu inathamini sana mchango wa vijana, na wakati wote haitapuuza maoni yenu, na wakati wote itawashirikisha kwenye mipango yake. Wito wangu kwenu, shikamaneni, shikamaneni, shikamaneni. Wito wangu kwenu, maneno nimeyasema mara tatu: shikamaneni, shikamaneni, shikamaneni. Kwa nini? Kwa ajili ya kulinda amani ya nchi yetu, ili tuweze kuwa na taifa lenye utulivu, ili tufurahie ujana wetu. Katika kipindi ambacho una uwezo wa kukosea ukasamehewa kwenye maisha ya kawaida, ni kipindi cha ujana. Ukiwa na umri mkubwa, nafasi ya kusamehewa ni ndogo. Hiki ndicho kipindi ambacho unajaribu kila kitu. Kama ni biashara unajaribu hii, inaanguka, unanyanyuka, unajaribu. Si kipindi cha kukata tamaa. Ni kipindi cha kujiandaa kuwa baba bora au mke mwema, na baadaye kuwa taifa bora. Tumieni kongamano hili kukumbushana hayo kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu.
Asante, naitwa Joseph Brighton Marekela, ni mkurugenzi wa shirika la The African Leadership Initiatives for Impact. Tumeshirikiana shirika letu na mashirika mengine mengi leo kuratibu kongamano la kitaifa la ajenda ya amani na usalama kwa vijana. Kongamano hili limekuwa linaangazia nafasi na mchango wa vijana katika kudumisha amani, ushiriki wao ukoje, ushirikishaji wao uko vipi, namna gani bora inaweza ikafanyika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu ya peace process, mchakato ya amani. Kongamano hili linafanyika kwa siku tatu na leo ilikuwa siku ya kwanza. Kauli mbiu yetu ni kijana chukua hatua kudumisha utamaduni wa amani. Kongamano hili linafanyika kuendana na siku ya amani duniani ambayo ni kesho. Na kauli mbiu ya siku ya amani duniani, dunia nzima ni kukuza utamaduni wa amani. Tunachofanya ni kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa umuhimu wa amani, wanaelewa nafasi yao katika kudumisha amani, Na wanashiriki katika kutunza amani tulionayo katika nchi yetu. Amani ni tunu yetu na tunahamasisha vijana wailinde na kuidumisha tunu hii. Kongamano hili limeshirikisha vijana kwa maeneo mbalimbali ya nchi na mikoa mbalimbali ya nchi, vijana na wamekuja wenyewe kwa nguvu zao, wanatamani kuona Tanzania miaka 2050 inakuwa ina mazingira fulani hivi ya amani na maendeleo. Kipi kiboreshwe, nini kifanyike, wapi tunadhani pengine pana mapungufu kidogo katika masuala mazima ya amani na maendeleo kwa vijana. Tunatumia kongamano hili kuweza kutoa sauti zetu. Tukikamilisha tutatoa mapendekezo yetu kwa serikali na wadau wengine na mengine kwa ajili yetu wenyewe, ili mwisho wa siku kwa pamoja tujenge aina ya Tanzania tuitakayo miaka 2050. Tumewalika watu wa tume ya dira wako hapa, naamini watasikiliza na wataweka mawazo yetu katika dira ya maendeleo mwaka 2050. Kwa vijana wenyewe kwanza, vitendo hivyo ni vitendo vya kihalifu. Kwa nini upige watu? Kwa nini uue? Na vitendo vingine kama hivyo ni uhalifu. Waache uhalifu, watii sheria bila shuruti. Katiba yetu hairuhusu watu kuua, sheria zetu haziruhusu. Tulinde utu, tuthaminiane, tuheshimiane, tulinde uhuru, tulinde haki za wengine. Tunatumia fursa hii kukumbushana vijana kuheshimu haki za wengine, mawazo tofauti waheshimu. Na tukifanya hivyo nchi yetu itakuwa na amani zaidi. Kwa hiyo vitendo vya kihalifu tunapinga kwa lugha yoyote ile ambayo inawezekana. Sio vitendo vizuri. Na tutumie fursa hii sasa katika kongamano hili kuangalia namna gani bora kama nchi tunaweza tukafanya kuhakikisha kwamba tunajirekebisha, tunajisahihisha. Mwalimu Nyerere alisema tujisahihishe, si ndio? Kama kuna sehemu pamekaa vibaya basi tujisahihishe, tuzidi kuishi kwa umoja na mshikamano. Nchi ni yetu, vijana tuna kesho nyingi sana ambazo ziko mbele yetu na nchi inatutegemea. Kwa hiyo tuachane na uhalifu. Wale wenye mamlaka basi wachukue hatua pale ambapo inabidi, ili mwisho wa siku kukomesha uhalifu, tudumishe utamaduni wa amani katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Elnuru Israel Isaya, ni miongoni mwa vijana walioshiriki kwenye kongamano hili la kitaifa kuhusu amani. Sisi kama vijana tumepata fursa ya kujaribu kushirikishwa na kuelezwa juu ya mambo yanayohusu amani ya nchi, lakini pia tumeweza kutoa mchango wetu. Je, ni nini vijana tunapaswa kufanya juu ya amani ya nchi? Ushiriki wetu katika mambo mbalimbali yanayohusu amani ya nchi, lakini pia tumejaribu kutoa michango kutokana na changamoto tunazokutana nazo sisi mitaani. Hivyo tumeweza kuwasilisha na tunaendelea kuwasilisha, kwani leo ni siku ya kwanza, tuna siku ya pili kesho na kesho kutwa. Tuendelea kujadili kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu amani ya nchi. Kongamano hili na mada hii inatusaidia sisi na inatujenga kisaikolojia, kwani cha kwanza vijana tunapata nafasi ya kujua kwamba tuna thamani kwenye jamii. Imekuwa kuna mitazamo hasi kuhusu vijana kwamba vijana ni watu wasioweza, vijana wakipewa nafasi hawawezi kufanya. Pale ikafika stage vijana wanaamua kusema haya mambo ya kisiasa ni ya wazee au ya wanasiasa. Lakini kongamano hili ambalo limetupa sisi fursa kama vijana limeweza kutupa moyo na tumepata motisha kwamba tunaonekana sisi pia tuna thamani katika kuchangia katika masuala ya amani na mambo makubwa katika nchi.